Nanga vipi?
Wewe vipi mzee?
Kama kawa.
Good.
Safi, uwanja ghetto ni?
Ndo nimeingia ujue kule afu nakuja kuona manyoya.
Ah,
Nikasema mchizi tena wapi?
niliingia tu hivi.
Ah, vipi? Mbona mapema?
Hapa unajua jana nilikuwa nimevesha kidogo.
Vitu vingi.
Vitu vingi sana nimechelewa kinoma kuamka.
Ah, sasa hapo nitakuwa shafeli.
Kitu gani?
Unajua nilikuwa nakuja kukufuata wewe hapa. Kama tuweza kuchomoka tuchomoke. Mimi niko sawa.
Leo tunachomoka kwenda viwanja au?
Ndio, sasa mimi kumbe nakwambia hivyo vipi?
Safi safi, kwa sababu hapa mimi nimeamka na vitu kichwani, kwa hiyo nikienda nikishtua hivi nakaa sawa. Hapa nyewe ndonga inaniuma, nilikuwa nawaza nitashtua muda.
Ah, sasa hapo rafiki yangu hapo si ndo mambo ile hapo ya si ndo atakuwa mambo ya Jei sasa mwanangu mnaenda baa mnarudi mapema.
Oya hapa kwa sababu hapa nikienda tu kushtua, kilichokuwa kichwani kinakuja kinakaa sawa, kwa sababu natoa hangover, yani natoa loki. Alafu ndo napiga vitu.
Ah.
Yes, unajua.
Hapo ndo nawaza nachekecha nachekecha nachekecha. Oya, pale pale na nini natosha?
Nini?
Moja natosha. E moja.
M.
Eh.
Oya, uko serious kaka?
Hii nakwambia hii mashariki wametoa hela na vipande. Nyumba si zinabomolewa kule mashariki.
Sasa umesikia? Ngoja nikwambie M moja inatosha.
Eh.
Tena tusichukue kiwanja kilichokuwa cha kawaida. Kwa sababu M moja tuweze kukaa sio Sunset sijui wapi. Ah. M moja hapa tuelekea hata Sweet Corner pale.
Sweet Corner. Sweet Corner. Ah, Sweet Corner.
Sweet Corner hapa pamekaa vizuri. Unajua alafu hela yetu tuliokuwa nayo ni nyingi, uwezo kukaa sehemu tu eti kawaida kawaida barabarani na wenyewe mtaani.
Eh. Kweli.
Kwa sababu Sweet Corner pale tunaishi vizuri kwa sababu pale pia hata kiwango chake cha bia, yani kuna kibei fulani hivi ambayo ina mtu wa milioni. Mtu wa milioni anakaa pale.
Kwa hapo mzee tunapiga malokobia kama yote kudadeki tunachukua nani hiyo.
Lokobia vipi kwenye milioni? Lokobia kwenye milioni?
Si wanakuwa wanaleta vile vidude vinafaa vimishumaa vile.
Sasa hiyo sio lokobia. Yaani ukisha kuwa na milioni, bia tunazokunywa pale ni Heineken, Windhoek nini, sio masuala ya nini mabia bia sio ya please na manini. Ah ah. Hapa tunakunywa bia mzee wa kazi standard, bia zimeshuka na ndege.
Hapo tufanye hivi.
Bia pale moja 5,000, hatuwezi kutana hiyo. Hatuwezi kufeli kwenye milioni.
Asi tufanye hivi. Tufanye hivi. Mimi nichukue 1.5. Milioni 1.500. Hii nini hiyo? Si unajua kwa tutakaa wawili tu. Wana nyama.
Sio wana, ukiachana na wana wa nini? Sisi sasa hivi tunachukua peace. Alafu ukizungumzia kuhusu nyama, hapo ndo umegusa kwenye, kwa sababu pombe yake misosi. Na misosi sio ugali. Pombe nyama, vipilipili, vikachumbari, vinini vinini. Si unajua ile pombe inatoka hivyo, tukimchukua mdudu pale hata kilo 3 4 hivi watu wawili.
Mimi nimesema kabisa hela yangu inamhitaji Bata Boy, Ankali Musa, mzee ndevu. Ah, wewe baba unajua viwanja.
Pale tunamtia pigi pale.
Unajua kama umezaliwa, yani kama umezaliwa center yani wewe baba unazijua starehe bana eh.
Umesikia pale tunachukua mimi town kitambo. Pale tunachukua zetu kilo kama 3 4 hivi za nini, kwanza tunaishi kwanza wenyewe. Alafu ndo tunapigia simu vyula. Tena sio vyula kwa sababu nini vyula? Kwa sababu na point. Hatuwezi kuchukua wa chumba loko. Tena kuna mmoja huyu peace kweli kweli imesimama anavyokuambia, tatu kiunoni.
Sikiliza, muite Zuu. Muite Zuu. Muite Zuu ana shape hivi yule.
Zuri ile white.
Eh, muite Zuu.
Ile yenye vitu.
Eh, muite Zuu. Mimi nataka nikae mle.
Si mmoja yule si.
Mimi nataka nikae yule, niitie yule.
Ai kaka yule.
Mimi nakaa mle.
Na, umesikia sana nanga?
Eh.
Yule pale yule.
Ndo naishi pale. Mimi naishi pale. Huyu mchukue, yani tunachofanya tutafute sehemu ambazo lodge ziko karibu.
Nanga Zuu nikimpigia hapa simu moja anakuja.
Moja, mpigie, mpigie.
Lakini sasa tatizo ni
Au niende kwanza tukajiandae. Au kama unajiandaa jiandae, mimi naenda najiandaa chapo na kupitia pia tunaondoka. Mpigie Zuu. Mimi naishi pale.
Zuu nampigia, lakini sasa swala la kuishi hapa ndo nani unakosea. Unajua kwa sababu gani unajua? Zuu unajua kitambo yule kwenye game. Zuu kitambo kwenye game. Zuu kapagawa.
Sawa.
Kwa hiyo Zuu anataka watu fulani vichakalamu.
Hii sasa mimi si namletea uchenjeo huyu vipi bwana? Namletea uchenjeo, namletea uchizi, namletea utaila.
Nanga hujanielewa.
Eh.
Zuu mwenzako anataka yani asubuhi hadi jioni, ninavyokuambia pilika tu.
Sawa, hiyo inashindikanika vipi?
Ah, wewe nanga na kitambi chako umwezi bwana, utakuja kuniaibisha bure. Mimi nakwambia mimi nataka nikuchukulie mtu size yako. Zuu yule pale wewe usimtamani vile kwa sababu unaona tu mkali. Zuu yule pale wewe anakutoa knockout. Wewe kuna mtu ningekupa yani ambaye unafanana na wewe, lakini yule Zuu yule pale, ah, yule Zuu achana naye. Mimi yule nitamvuta Zuu, afu Zuu yule ana rafiki yake. Sawa, naye peace vile vile, lakini sema yenyewe kidogo inafanana na wewe ambayo kwa sababu wewe nanga sio mtu wa mazoezi bana. Huwezi kuwa na mtu kama Zuu. Zuu kilomita zake mzee zimeenda. Zuu unapokuambia turbo imefunguka ile. Sawa, yule anataka shosho kweli, yani asubuhi hadi jioni unajifungia. Lakini sasa kwa wewe nanga anapokuona na kitambi hiki ya Zuu, Zuu utaniaibisha, alafu mwisho wa siku Zuu ataona mimi da. Washikaji zangu miausho. Alafu unajua nikwambia kitu kimoja. Hamna kitu aibu kama mshikaji wako unamgea kazi kali, alafu anakuja ana perform vibaya. Yaani ile nakukata, alafu hata yule mchumba anakuona Una watu wewe. Sasa hiyo inanitengenezea mimi brand, yani brand yangu lazima ishuke.
Inashuka.
Kwa sababu ule Zuu mwenyewe, yani Zuu mwenyewe anaelewa. Zuu mwenyewe anaelewa.
Kwa hapo brand itakuwa inashuka hapo.
Mimi na brand lazima ishuke kwa sababu ule Zuu anataka watu fulani kwamba mwenyewe tu kwa kikake asubuhi asema wewe anko sio poa.
Brand
Unajua jana nimekutana na chuma kweli kweli. Lakini sasa wewe Nanga wewe kitambi kwa kitakufelisha ndugu yangu.
na kitambi,
Mimi sina kwambia piga mazoezi. Unataka kina Zuu piga mazoezi ukatekate nyama hizi hizi.
sina mazoezi.
Ila sema sio hujafeli. Zuu ana rafiki yake kali.
Kwa mimi nakaa kwa rafiki yake.
Unakaa kwa rafiki yake pale. Safi kabisa, hana tatizo lolote. Hana tatizo lolote.
Wewe una flash ya movie?
Flash ya movie. Ah, flash ninayo.
Ge flash nikacheki movie basi. Ge flash nikacheki movie nikakae kae tu nikaangalia nini.
Ukacheki movie vipi wakati ndio tunatoka sasa hivi?
Mega simetoka hiyo. Mega sio sehemu ya tatu, sio sehemu ya ngapi. Nige nikaangalia movie mpya zozote, hata kama kuna kina Kirikou nani animation hizo, movie zozote tu nikaangalie mpya.
Wewe umesema tunaondoka mwanangu Nanga.
Wapi?
Mimi hapa nishaoga mwenzie.
Wapi pia?
Sawa, hapa
Kwenda.
So umesema una yeye mwe tunaweza tukuishi.
Wapi?
Ah, Nanga hapa tuko tunaongea nini sasa?
No, hapo tunaelekeza. Sisi tumeongea vitu vingi jamani hapa. Hapo tumeniambia tu nina kitambi, sijui mazoezi mimi sina, pumzi yangu ndogo, sijui zua asubuhi.
Nanga rafiki yangu napenda kweli kuwarusha watu roho rafiki yangu. Wewe tumeongea hapa kwamba tunatoka hapa tunaenda kula bata, tunaenda kula bia saa hizi.
Ah, muda ule maneno ya mwanzo yale tulikuwa tunazungumza yale ya mwanzo kabisa, si ndio? Mwanzo kabisa nilivyoanza kuongea. Ah, nimegaili bwana, nimegaili tu. Nimeona tusichezee hela bwana, wakati hela zenyewe kuna watu wana brand na wachezee hela hivyo. Ngoja tutafute brand kwanza. Nimegaili bwana. Nigie basi flash yako nikaangalie movie.
Nanga mwanangu uko serious mwanangu. Au uko serious kabisa.
Kwa nini?
Kwa hiyo kitu yani haya brand yani brand vipi? Yani mimi sijakuelewa masuala ya brand nini sasa? Wewe umesema una hela, sawa?
Hapo mimi sasa.
Umenifuata hapa tukaishi, si ndio? Mimi napigia simu wa chumba hapa, nampigia simu jamaa kitimoto pale anatuletea hata kilo 3 Nanga.
Achana nao, achana nao. Achana nao, ngoja kwanza niingie. Yaani umesikia? Mimi hapa nataka nikaangalie movie jioni naenda gym. Naenda gym pale natafuta brand. Naondoa mafuta. Naondoa mafuta. Nige basi hiyo nani? Hiyo nani flash yako nikaangalie movie.
Flash mimi sina nini.
Ngoja nikatafute brand. Ngoja nikatafute brand mimi.